Unajua Mungu akitoa fursa anatoa mara moja. Ukichelewa tu mwingine amechukua. Haleluya. Na watu wengine hawatambui kwa sababu wao wanatambua tu ukishaitwa kijana ukifika kanisani inatosha. Hapana. Kijana unapoitwa kijana ni kuonyesha ushirika ndani ya nyumba ya Mungu. Haleluya. Na unapokuwa kijana ukaonyesha ushirika, Mungu ni rahisi sana kujibu mahitaji yako kuliko unavyofikiri. Watu wengi hawajui hiyo siri. Vijana wanajitoa kumtumikia Mungu kwa nguvu zao na kwa pesa na mali zao. Wale vijana huwa Mungu hawaachii aibu. Mungu hawezi kukuachia aibu. Yaani hawezi akakuachia ukaolewa kwa kutumia tochi. Unajua tochi? Unajua tochi? Wanaolewa kwa kutumia tochi ni wale wanaoolewa gizani, hawajaolewa kwa nuru. Maana yake tochi walikuwa gizani. Haleluya. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba nitakuwa na vijana imara. Nitakuwa na vijana ambao wana hofu ya Mungu. Nitakuwa na vijana ambao wanajiamini katika kuitenda kazi ya Mungu. Na ninatamani sana vijana wale ambao hawajaoa na wale ambao hawajaolewa. Hebu onyesheni ushirikiano mzuri na vijana. Potezea muda. Haleluya. Au halipo hilo? Wapo vijana wanakuja wa kuwapotezea muda. Amekuja kweli anania, lakini baada ya muda tu amepiga kona. Haleluya. Lakini kuna siri moja inaweza. Mpo ambao hujaolewa? Haleluya. Sina semina ya vijana, ila ninakudokezea tu kitu kitakusaidia. Unapokuwa na mahusiano na kijana ambaye hajakuoa bado, jaribu sana kabla kwanza hujaona mawasiliano, ingia magotini kabla hujaona chochote, mwambie Mungu, ninahitaji mume sahihi, nahitaji mke sahihi. Ukitoka magotini, usiongozwe na macho yako tu ukalipuka. Anapokuja mtu kwako, mzumo katika ulimwengu wa roho. Ukishamzumu katika ulimwengu wa roho, ukiangalia njia zake zimekaaje, ndipo unamwambia Yesu. Lakini kama njia zake zina kona kona, mwambie kaka, samahani, Yesu bado ananihitaji. Haleluya, haleluya. Ukiweza hilo litakusaidia. Na kitu kingine kinachowamaliza mabinti wengi ambao hawajaolewa, nataka niwaambieni ukweli wa kukwazika ukwazike na wa kufurahi akafurahie daima. Nataka niwaambieni kitu ambacho kinawaangusha na kuangamiza mabinti wengi wanapoteza kufika kwenye ndoto zao, ni tamaa ya kuanguka kwenye tendo la ndoa kabla ya wakati wa ndoa. Vijana wengi wana tamaa za kuonjaonja. Ukishaonja imeisha. Huwezi ukasema hapa natangaza ndoa. Unatangaza ndoa gani wakati ndoa ulishamaliza? Yesu atusaidie.